Yes, ni matumaini yangu buheri afya mwana michezo mwenzetu. Karibu Data Sports, karibu kwenye nyumba ya michezo na burudani. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo, lakini nikwambie tunapewa nguvu na kampuni ya mabati bora TZ, Angel Care Clinic pamoja na Sullivan Provost. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, habari za wakati huu bwana?
Naam. Mimi niko vizuri bwana Sisco, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio bwana, karibu sana Data Sports.
Yes. Asante sana. Yeah.
Ndio bwana, wakati huu nataka tutazame kidogo mchezo huu wa Yanga na El Merreikh kutoka pale Sudani.
Yeah.
Bwana, mambo yamekuwa mengi bwana, mchezo wa kimbinu, mchezo wa kimbinu bwana, mchezo huu ni mchezo wa kimbinu kulingana na timu zote jinsi zilivyo, hatua yanapofika hatua ya kufuzwa, mbinu, mambo yamekuwa mengi, mbinu zinazungumzwa. Mimi nataka nielewe bwana Ramadhani Mbwaduke, kwa upande wako mbinu hii ambayo watu wanazungumza mchezo wa kimbinu ni mbinu ipi hiyo ambayo watu wanazungumza kuelekea kwenye huu mchezo wa Yanga dhidi ya El Merreikh kutoka pale nchini Sudan?
Yeah. Bwana Sisco, ni swali zuri.
Ndio.
Ni mbinu, ni kweli ni mbinu, kwa sababu katika michuano ya kafu ya klabu hatua ya mtoano kama hii kuwania kufuzu hatua ya makundi, na tena ukiwa umeshashinda mabao 2-0 ugenini.
Okay. Ndio. Yes.
Yanga walishinda 2-0 kule Kigali, Rwanda, ambako El Merreikh ya Sudan ndo amekuwa akikutumia kama nyumbani kutokana na hali ya machafuko ya kisiasa nchini kwa Sudan. Sasa Yanga wakiwa ugenini wameshinda 2-0.
Okay.
Wanacheza nyumbani. Ucheze ovyo ovyo kama michuano mingine ni ya kimbinu, ndio, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za CAF bao la ugenini lina nguvu yake. Sasa Yanga wameshashinda ugenini 2-0. Maana wakicheza nyumbani wanachotakiwa ni kupata matokeo, sio kitu kingine.
Okay.
Matokeo katika mechi hii ambayo tayari wanaongoza kwa mabao mawili waliopata ugenini, bila bila inawavusha, 1-1 inawavusha, sare yoyote kwa ujumla inawavusha, ushindi wowote unawavusha, kipigo chochote kisichozidi tofauti ya bao moja kinawavusha Yanga.
Ndio. Okay.
Yes, maana yake hata wakifungwa 2-1 wanavuka, kwa sababu wao wana mabao mawili. Wakifungwa 2-1 kwa mfano tu, maana yake Yanga atakuwa na mabao matatu kwa ujumla, El Merreikh watakuwa na mabao mawili, Yanga atakuwa wamevuka.
Ndio.
Sasa ili kufanikisha hayo, mbinu ziko nyingi bwana Sisco. Kwa makocha mbinu ziko nyingi ili kufikia mpango, kufikia malengo hayo.
Yes.
Mipango kazi ya mwalimu ndio ni kila kitu kwa kushirikiana na wachezaji wake. Kwa mashabiki wao cha msingi ni kuchukulia mechi ni kama mechi ile ambayo kama hawajacheza kabisa wanahitaji ushindi. Kwa hiyo kwenda kutokeza kwa wingi, kuwashangilia.
Yes.
Lakini kwenye benchi la ufundi, miongoni mwa mbinu kuu ya kwanza ni juu ya upangaji wa kikosi, kwa sababu wale mabwana si wamekuwa watu wa kuzuia sana.
Ndio.
Walishazuia kule wakapigwa, kwa sababu mwalimu Gamondi alimzidi mbinu mwalimu Osama Nabi Mohamed Mahmud El Marghawi wa El Merreikh. Kivipi? Yes, alipanga kikosi chake kwa mfumo wa baada ya golikipa Mustafa Korshum, akapanga mabeki wanne pa.
Ndio.
Amini watano. Kulia Rami Katikila, kushoto Ahmed Yusuf. Katikati Sala Nima, Mustafa Korshum, lakini pamoja na Bekhit Hamis, watano.
Ndio.
Unaona? Halafu akapanga viungo wanne. Hapa nazungumzia Hemed Ahmed Mahmud, alimpanga Mohamed El Rashid, alimpanga Brani Angulo, alimpanga Wagdi Abdi Allah, viungo wanne. Alafu akampanga mshambuliaji mmoja Ramadhani Ajab. Ndio kikosi alianza nacho mwalimu Nabi wa El Merreikh.
Ndio.
Maana yake alipanga 5-4-1. Maana yake anazuia zaidi ili ashambulie kwa kushtukiza. Nabi akamzidi kwa sababu amini Miguel Gamondi, kocha huyu Mwargentina wa Yanga, akamzidi Nabi kwa sababu yeye mara zote hivi karibuni akikutana na timu ambazo zinapaki basi, kwa sababu aina ya uchezaji wa Yanga inalazimisha pia wapinzani kupaki basi.
Ndio.
Akikutana nao kama alivyokutana na KMC, kama akashinda 5-0, kama alivyokutana na Alta Sola akashinda 5-1 katika mechi mojawapo, kama alivyokutana na JKT Tanzania Mwalimu Malale 50 akashinda 5-0, kama alivyokutana na Mungo akaja kushinda 1-0.
Ndio.
Anachofanya yeye, mpangilio wake, badala ya kuwa na 4-2-3-1 ambao ni mfumo mama wa Yanga tangu chini ya Mwalimu Nasreddine Nabi msimu uliomalizika, lakini yeye Miguel Gamondi tangu aingie ni mfumo wake mama, lakini anaubadilisha kidogo. Anafanyaje bwana Sisco? Anapanga 4-1-3-2.
Okay.
Kwa nini? Moja ni katika wale viungo wawili wa ukabaji baada ya mabeki wanne, anabaki kwa ajili ya kuulinda ukuta wa watu wanne. Halafu baada ya huyo mmoja kuna kuwa na watatu, wawili mbele. Maana yake ni nini? Anaenda kujaza watu watano katika zile chaneli zote zile za uwanja.
Ndio.
Kwa kufikirika bwana Sisco, uwanja vertical kwa mwendo wima unagawanyika sehemu tano ya kufikirika, mistari ya kufikirika. Eneo la katikati ambapo kuna mshambuliaji wa kati, halafu baada ya eneo la kati kulia kwake kuna mstari mwingine kipande ambacho hicho ndio kinaitwa half space upande wa kulia, halafu kuna kipande kama hicho upande wa kushoto half space, halafu kuna kipande cha pembeni kabisa tunaita pembeni kwenye kuongeza mapana uwanja tunaita wide areas, sio?
Ndio.
Ambao kwa hiyo unapata sehemu tano. Hizi sehemu tano zote ili kucheza na watu wanaopaki basi ni kuhakikisha kila hizi channels, hizi njia nilizozielezea, kuna kuwa na watu. Sasa akishapanga watu watano, maana yake kwa mfano katika mechi dhidi ya Namungo tu kwa mfano, mbele pale kuna Kennedy Musonda alimpanga na Clement Mzize, sio? Halafu hao watatu wa nyuma ambao wanaenda kujaza humo, kuna kuwepo na Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli.
Ndio.
Hawa wote watano wanafanya Yanga icheze zaidi mpira kwenye eneo la wapinzani.
Ndio.
Kwa hiyo mnajikuta basi lenu mnakuwa na wakati mgumu. Hata kama mmepanga watu wanne mnakuwa mmezidiwa mmoja. Mkipanga watano kunakuwa na 1v1 ambao ni hatari kwa nyinyi mnaozuia, kwa sababu akipitwa tu mmoja kamba.
Ndio.
Kwa hiyo viungo wenu nao inabidi warudi chini pa. Wakirudi chini mnafanya mechi nzima inachezwa kwenu katika muda mwingi wa mechi.
Okay.
Ndivyo aliwafanyia hivyo, alimfanyia hivyo Mwalimu Osama katika mechi iliyochezwa uwanja wa Pele. Matokeo yake El Merreikh basi lao lilopanga ulimi nje, wakafungwa mabao mawili. Hiyo ni ile ya jumla jumla. Lakini mbinu nyingine sasa hii ni katika zile small small details ambazo zinazaa mbinu, ni kuangalia katika wale mabeki wanavyopangwa, yupi wa kwenda kumwataki, kwenda kumbanabana, wapi pana weak link, ili mwisho wa siku mpate matokeo, kwa sababu Yanga watahitaji katika mechi hii kuhakikisha wafungwi.
Ndio.
Ndio wao wanaongoza 2-0, maana yake si wanahitaji sare au wanahitaji kushinda.
Ndio.
Wasiruhusu kufungwa wao mabao mawili, kwa sababu maana yake sitaenda kwenye penati.
Ndio.
Wasiruhusu kufungwa tatu, maana yake watang'olewa. Sasa njia mojawapo ni kuhakikisha nyinyi walau katika baadhi ya nyakati ni kwenda kutangulia kufunga. Kwa mfano, mkizuia muda wote vizuri, lakini kwa nini mzuie wakati uwezo mnao, mna kikosi kizuri?
Okay. Sasa hapo kwenye kutangulia kufunga, mzee wa data, hilo goli linafungwa fungwaje?
Yes.
Na umesema ukuta wao bwana, hao wakiamua wanafunga booster kweli hao.
Yeah. Hakika. Ukiondoa na kile ambacho nimeshakieleza vile walivyofanya Rwanda na wakashinda mabao 2-0. Nimesema hii ya kumfuata mchezaji mmoja wapo.
Okay.
Pale katika ukuta wao, mchezaji mmoja wapo nguzo anaitwa Mustafa. Mustafa Abdallah Abdelgarde Karshum.
Ndio.
Yeye ni beki wa kati upande wa kulia.
Ndio.
Mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, urefu wake ni futi 6 inchi 1 bwana Sisco. Yes, yeye huyu Mustafa Karshum ni mzoefu. Tarehe 6 mwezi Disemba, yani mwezi wa 12 atatimiza miaka 31. Kwa hiyo ni mzoefu, si ndio?
Okay.
Na pia ni beki wa kutumainiwa katika timu ya taifa ya Sudan. Hata hivi karibuni katika kuwania kufuzu fainali za AFCON walicheza dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, timu ya kina Fisto Kalala Mayele. Yeye alikuwemo, alicheza dakika 90. Huyu beki huyu muhimu sana.
Ndio.
Sasa yeye kwa sababu ya uzoefu wake amekuwa akicheza kwa muda mrefu. Timu ya taifa ya Sudan kwa mfano ameanza kuchezea tangu mwaka 2018.
Ndio.
El Merreikh wamemsajili hivi karibuni mwaka 2021. Amekuwa nguzo kweli. Yeye ameisaidia El Merreikh kwa mfano mpaka ligi inasimama ya Sudan. El Merreikh ilikuwa imecheza mechi 19, imefunga mabao 33, imeruhusu mabao 8 tu.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwa wakali wao wa kuwafanya wawe na ukuta imara ni yeye huyu beki. Huyu beki alishiriki pia AFCON. Katika fainali mojawapo za AFCON akiwa na Sudani ameshashiriki. Ni mzoefu haswa. Lakini umri wake nimekwambia sisi kwa miaka 30. Disemba 6 anatimiza 31. Kwa hiyo kwa vote katika dakika 90 hizi akibanabana, akipelekeshwa pelekeshwa inaweza ikamsumbua. Ana footwork nzuri sana yeye. Ana miguu mirefu bwana Sisco. Yes, katika mechi mojawapo Sudani dhidi ya Misri, kina Mo Salah walipata shida sana kwa sababu unaweza ukampita alafu kwa sababu ana guu refu analipeleka tu hivi anauchukua mpira.
Okay.
Yes, anaruka vizuri juu kwa sababu na urefu nilokuambia wa futi 6 inchi 1. Sasa huyu unaweza ukampatia vipi bwana Sisco? Kama Yanga wakiamua katika baadhi ya nyakati.
Ndio.
Nasisitiza ile neno kwa sababu gani? Mpango kazi wa mechi ni ama kupata sare au kufungwa kwa tofauti ya mabao isizidi moja au ushindi wowote.
Ndio.
Mimi naona njia nzuri ni kushinda.
Ndio.
Sasa kwa hiyo kushinda katika baadhi ya nyakati ili kupata bao kwa kupitia mpango mkakati wa kumwelekea huyu bwana, unafanya hivi.
Ndio. Ndio.
Katika ulinzi wa El Merreikh kulia, ambako yeye ni beki wa kati upande wa kulia, mwenzake anayekuwa kulia naye ni pamoja na Rami Katikila. Bwana Sisco, Rami Katikila yeye ana umri wa miaka 31, ni beki mbili huyu. Sawa. Kwa hiyo ni mtu mzima mwenzake, wamekula chumvi wote. Si unanielewa bwana Sisco? Kwa sababu katika soka miaka 30 unaelekea kwamba wewe ni umekula chumvi nyingi katika soka. Kwenye umri, kwenye mambo ya maisha ya kawaida miaka 30 bado kijana. Kwa sheria zetu, kwa kanuni zetu mpaka miaka 35 ni kijana, sio? Lakini kwenye soka miaka 30 tayari unaitwa mzee. Sasa kama yeye Tarehe 6 Disemba anatimiza miaka 31, ni mzee kwa tafsiri ya kisoka, ijapo haiathiri uwezo wa mtu kucheza moja kwa moja kwa mbinu na ufundi.
Ndio. Ndio.
Lakini mwenzake beki wa kulia Rami Katikila ana miaka 31 tayari. Yeye sio kwamba anasubiri Disemba, tayari ana miaka 31.
Yes.
Kwa hiyo upande ule sasa ni sehemu mojawapo ya kwenda Yanga kwenda kushambulia ule. Kivipi? Katikati tutakuwa na mshambuliaji kinara, anaweza kawa Mzize, anaweza kawa Musonda, mwalimu kwa staili yake ile ya 4 1 3 2.
Yes. Ndio, anaweza kawangushi.
Anaweza kawa Crispin Ngushi, yes, au yeyote atakayempanga. Anaweza kawa Hafiz Wonta Konkon, kwa sababu ni mzuri kucheza na warefu wenzake, kwa sababu naye ana urefu wa futi 6 inchi 1.
Okay. Yes. Hong Kong, yeah. Okay.
Sasa kwa sababu ninazungumzia mbinu moja wapo, ni kwamba wanaweza wakamwendea Mande, yani wachezaji zaidi ya mmoja, beki wa kulia. Hapa nazungumzia Rami Katikila bwana Sisco. Hapa ni nani kwa mfano? Anaweza akawa kwa mfano Stephane Aziz Ki, yes, wakati akaenda upande ule kusudi tu, akaenda akashirikiana na Pacome Zouzoua, labda akaenda kule.
Ndio. Yes.
Lakini wakati huo huo beki tatu sasa anaweza akawa Nickson Kibabage au anaweza akawa Lomalisa Mutambala kama atakuwa fiti.
Ndio.
Maana katika mechi dhidi ya Namungo alitoka katika kipindi cha pili baada ya kuumia akiwa peke yake.
Ndio.
Yes. Sasa beki tatu naye atakuwa amepanda. Maana yake tayari ule mtu kule atakuwa overloaded.
Ndio.
Yani wako wengi wanamwendea kule Yanga. Wachezaji hao nimewataja wachezaji wawili wa mbele, lakini na beki wa kushoto akienda, lakini watatu mwingine atakuwa achezi mbali eneo lile. Hapa si nimewataja kwa ujumla, nimemtaja Pacome Zouzoua, nimemtaja Stephane Aziz Ki, lakini nimemtaja na beki wa kushoto watatu.
Ndio.
Wale wengine kina Mzize, kina Musonda watakapokuwa ndani hapo. Wakienda eneo lile wakiwa wamegawana kwenda kumbana kule pembeni, mwingine anakuwepo kama anataka kushambulia kwenye half space. Inampa wakati mgumu sasa Rami Katikila. Amzue yule anaenda kuongeza mapana ya uwanja ambaye sasa anaweza akawa Nickson Kibabage au Lomalisa Mutambala wanaoenda kuongeza mapana ya uwanja ili wakapiga cross, au amfuate Pacome Zouzoua ambaye atakuwa anaingia kwenye half space, au Stephane Aziz Ki ambaye atakuwa yupo sambamba na Pacome Zouzoua.
Ndio.
Hapa shavurugwa.
Okay.
Anafanyaje sasa? Lazima apate msaada. Msaada anapata kwa nani? Anapata kwa beki mmojawapo wakati hapa, ambaye ni nani hapa sasa? Ndio huyu Mustafa Abdallah Abdelgard Karshom.
Ndio. Okay.
Anaenda kwa mzee mwenzake. Yeye ana miaka 30, anafuata mwenzake mwenye miaka 31. Si unaelewa vizuri Sisco?
Okay. Yes.
Kitendo cha kufanya hivyo in a fraction of seconds, katika pengine sehemu tu ya sekunde, tayari Mzize au Musonda au Hafiz Wonta Konkon tayari hapa kuna kupona nafasi hapa. Wakati huo wengine nao wanakuwa wamevutika. Hapa nazungumzia sasa kina nani? Labda Sala Nima au Bakhit Khamis au Hamza Daud. Wakivutika tayari hiyo shape ya kiulinzi by then, yani nini, kwa wakati huo ambao Yanga wameamua kushambulia, itakuwa imevurugika ya El Merreikh, kwa sababu nafasi zitapatikana kwa sababu ya upande huo huo ambao unaenda kushambuliwa mfululizo.
Ndio.
Haya yakifanyika mara nyingi, maana yake na Yanga ni wazuri kwa ile utatoa utoi. Hawa watu niliowataja wote ni mafundi. Stephane Aziz Ki ni fundi, Pacome Zouzoua ni fundi, Nickson Kibabage fundi ana kasi, Lomalisa Mutambala kama ndo yeye ni fundi.
Ndio.
Itakuwa ni vurugu mechi katika eneo lile. Maana yake kutokea eneo lile watakuwa Yanga wanapata nafasi ya kwenda kuingia ndani na kupiga mashuti mabao kwa kufanya kitu wanaita cut in.
Okay. Ndio.
Yeyote kati yao wataja akipata mpira anaweza kaingia ndani sasa. Akipita kwenye njia ambazo zitakuwa zimejitengeneza zenyewe, basi litakuwa limebomoka. Au wakapiga cross field passes, yani kutoka upande ule mmoja akaipiga ndefu kuhamisha upande, ukienda kwa upande wa kulia ambako atakuwepo labda Jezu Moloko akiwa pamoja na au Maxi Mpia Nzengeli, au Maxi Mpia Nzengeli akiwa na Kouassi Attohoula Yao.
Ndio.
Hawa watu bwana, siku ninaowataja, anayefuatilia soka, anayefuatilia kikosi cha Yanga anajua wote hao ni balaa.
Okay.
Kwa hiyo wakifanya hivyo walau mara mbili mara tatu watapata bao. Ikitokea wamepata bao, basi Yanga waachane na fikra za kushambulia shambulia, badala yake wawe na fikra za kumiliki zaidi mpira kwa staili ya kula muda, wahifadhi nishati, uwezo wa kufunga wanao, lakini kwa sababu ni ya kimbinu zaidi, akili isiwe kufunga kufunga kufunga.
Okay. Sawa.
Watafute katika baadhi ya nyakati, nasisitiza, wakipata bao basi waendelee kuwafanya El Merreikh wawe watumwa uwanjani, wapigishe zile pasi zao, kwa sababu uwezo Yanga kumiliki mpira wanao, wameonyesha ile utatoa utoi, piga kushoto, piga kulia, wamshirikishe Djigui Diarra, ni mzuri wa footwork.
Ndio. Okay. Ndio. Sawa sawa.
Kwa mechi hii ya kimbinu, wala wasione tabu kucheza Back passes, sideway passes, kwa sababu si wana wakati kwa mfano wanaongoza bao moja, si wanakula muda wa kikanuni. Wale watakapofunguka ili waje watafute mabao, kwa sababu hawana namna nyingine, kupaki basi hakutawasaidia. Manake Yanga watakuwa wanapata fursa za kuongeza mabao mengine. Kama unanielewa vizuri bwana Sisco na watazamaji wako, manake kuna hatari mechi hii ya kimbinu ambayo Yanga tumeshasema hata suluhu inawatosha, hata sare yoyote inawatosha, hata wakifungwa kwa tofauti ya bao lisilozidi moja inawatosha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sitashangaa wakijikuta El Merreikh wanakula dozi nene. Ndio, kwa sababu si watakuwa wanakuja.
Okay. Ndio. Yes.
Wakija pindi Yanga wakienda kwa staili nilosema na wakawa makini, wakawa clinical katika kuweka mpira wavuni, sitashangaa kuona pa bao, alafu wanakuja wanacheza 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 bao, ukajikuta mwisho wa siku wale mabwana badala ya kupata walau mabao mawili ili waende kwenye mikwaju ya penalti, wakajikuta wakala mabao zaidi ya mawili kutoka kwa Yanga.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Ila lazima tuheshimu mpira wa miguu, haijaisha mpaka iishe.
Kaishi, ndio.
Yes, haya yote yatawezekana tu kwa kuzingatia pia kanuni moja. Yanga lazima wajitume sana bila kujali kwamba wanaongoza mabao 2-0. Yani wasiwe wanashindwa kwenye mpira 50 kwa 50. 50 kwa 50 wawe wa kwanza wao kufika, lakini pia wawe makini kila fursa wakipata ya bao wafunge, wasijiachie kwa kujiona kwamba wanaongoza mabao mawili, kwa sababu hiyo ni hatari, inaitwa complacence, kujiamini kupitiliza, hiyo itawadhuru.
Ndio. Ndio.
Lakini wakifanya yale aliyosema, ambayo mwalimu Miguel Gamondi ni master, yeye anajua mengi zaidi ya aliyosema, Yanga wanaweza kuwapa furaha mashabiki wao, wanaweza kuwapa furaha wa Tanzania, pia wanaweza kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuwaunga mkono vijana wake katika shughuli za michezo ikiwamo mpira wa miguu, na ushahidi upo wazi. Hata msimu uliopita katika michuano ya kimataifa alikuwa akitoa bonus ya kila bao, anatoa kuanzia milioni 5, kila hatua alivyopiga alikuwa anaongeza mamilioni.
Ndio.
Timu ya taifa Taifa Stars hivi karibuni kaipatia milioni 500 ambayo ni ahadi alikuwa amewapa pindi wakifuzu kwa fainali za AFCON zitakazo Januari nchini Ivory Coast. Wakafuzu Stars, walipofuzu tu hakukuwa na longolongo. The moment wamefuzu wakapata milioni 500 kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yanga wanao uwezo wa kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu, kuwapa furaha wa Tanzania, kuwapa furaha wana Yanga kwa kuingia hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo wameikosa tangu mwaka 1998. Bwana Sisco.
Nakushukuru sana Mzorata.
Shukrani jazilan. Asante sana.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke na mimi nimemaliza hivyo. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no blah blah.